Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Injili ya Ufalme wa Mungu, na katika wiki hii tutaangalia utendaji kazi wa Ufalme wa Mungu. Tutaangalia jinsi ambavyo Ufalme wa Mungu unatenda kazi katika maisha ya mwanadamu, na kwa maana hiyo basi najua kuna mambo mengi mazuri ya kuangalia, lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya mtandao, basi kuna mtandao wa kijamii unaitwa Telegram ambako tunaposti mafundisho haya kwa njia ya sauti, na Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Hivyo kama huna, nenda kwenye Play Store, pakua ile application. Baada hapo tutumie ujumbe niunge, nawe utaungwa katika group la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye unasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote kwa vile ambavyo umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, waweze kujiunga, waweze kujifunza, waweze kuwa wanafunzi wa Kristo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Ninasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwako. Na mwisho ninatoa shukrani kwako wewe ambaye umekuwa umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba unachangia gharama za kupeleka injili kila mwezi ili watu wengi zaidi waweze kuguswa, ili maisha ya watu wengi yaweze kubadilika. Na mwisho, kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo, sehemu ambayo tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Hivyo kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, mwanzo unapoanza kusikiliza mafundisho ya Kristo yatakuletea shida kidogo, lakini naamini ukitupa siku tatu, Roho Mtakatifu ana uwezo kabisa wa kuleta mabadiliko ndani ya moyo wako na katika ufahamu wako, nawe ukaanza kuelewa na kufurahia mafundisho ya Kristo na hivyo kuingia katika uhuru wa Kristo. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema, tumekuwa tukiangalia katika mwezi wote huu mzima, tumekuwa tukiangalia habari za ufalme wa Mungu. Tumeangalia maeneo mbalimbali, tumeangalia mambo mbalimbali, na hauwezi ukafundisha ukamaliza vitu vyote kuhusiana na ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo tunakwenda hatua kwa hatua, tunaendelea kuongeza. Kumbuka alivyokuonyesha kule mwanzo kwamba Bwana Yesu alikaa na mitume zaidi ya miaka mitatu akifundisha habari za ufalme wa Mungu. Lakini baada ya kufufuka kwa muda wa siku 40 mfululizo bado akaendelea kufundisha na kuzungumza mambo ya ufalme wa Mungu. Na nakuhakikishia pia hata wakati anapaa kurudi mbinguni alikuwa hajamaliza bado kusema yote yale ambayo alikuwa anataka kuyasema. Hiyo ni kukuonyesha jinsi ambavyo kuna mambo mengi na mapana ya kuzungumza. Kwa hiyo hii ilikuwa ni awamu ya kwanza, alafu huko mbeleni tutarudi tena na awamu nyingine ya kuangalia habari ya ufalme wa Mungu, nami naamini utafaidi zaidi. Sasa swala ni kwamba kama nilivyosema wakati tunaanza somo hili, sio tu kwamba ufahamu wa ufalme wa Mungu ama umuhimu wa ufalme wa Mungu haupo katika kanisa. Tuna watumishi wengi kama nilivyosema, wanamhubiri, wanasema ni wahubiri wa Yesu Kristo, wanasema wametumwa na Yesu Kristo, lakini hawajui kitu chochote kuhusiana na ufalme wa Mungu. Hilo ni tatizo. Lakini pia tatizo kubwa zaidi, hata wale ambao wanazungumza habari za ufalme wa Mungu wamekuwa wakifundisha katika namna ambayo inakuwa ni kwa Kiingereza tunasema ni too intellectual, kwamba huwezi kuitumia katika maisha ya kila siku. Na ndio maana nikaona basi wiki hii hebu twende tukaangalia ufalme wa Mungu unatendaje kazi, nawezaje kuishi ndani ya ufalme wa Mungu, nawezaje kushirikiana na ufalme wa Mungu na kupata yale matokeo ambayo nayataka. Kwa hiyo hebu moja kwa moja twende kwenye Mathayo 13, Mathayo 13, alafu tutaanza mstari ule wa 18 mpaka wa 19. Kuna kitu nataka tukione pale. Kumbuka mstari huu ama tunakuanzia mstari huu wa 18 ni Bwana Yesu anaanza kutoa ufafanuzi wa mfano wa mpanzi. Sasa niseme kitu kingine kimoja kwamba Bwana Yesu alikuwa anachukua tunasema spiritual truth ama kweli za rohoni, Na anatumia mifano ya kawaida katika maisha ya kila siku kuweza kuelezea concepts na principles. Sasa sijui nisemeje, ni dhana pamoja na kanuni ambazo ya swala hilo la kiroho analolizungumza. Na vivyo hivyo ndivyo alivyofanya kwa habari ya ufalme wa Mungu. Katika kuwaelezea watu waliokuwa wanamsikiliza habari za ufalme wa Mungu, alichukua dhana, akachukua na kanuni za kilimo, akaelezea jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unafanya kazi. Na huwa anapenda kusema kwamba Bwana Yesu alichukua kweli za rohoni akazileta katika maisha ya kawaida, kwa mfano kilimo kama tunavyozungumza, na watumishi wengi wanachukua hivyo alivyovileta mwilini kutuelewesha, wanavirudisha rohoni, na kwa hiyo vinakuwa too complicated. Sasa hatutaki mambo yawe magumu. Kwa hiyo ukisoma Mathayo 13:18, neno linasema mpaka 19, anasema basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe, huja yule mwovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye aliyepandwa karibu na njia. Okay. Kwa hiyo Bwana Yesu anazungumza kitu cha kwanza, ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia neno. Ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia neno. Na anaenda mbali zaidi, anasema sio tu kwamba ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia neno, lakini hili neno pia linatenda kazi katika moyo. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia neno. Kwa lugha nyingine, ili uweze, ufalme wa Mungu unaletwa mahali na neno la Mungu, unaingizwa mahali na neno la Mungu. Okay. Sasa tutoke kwenye story hii hii, lakini twende kwenye Marko mlango wa 4. Marko mlango wa 4, Bwana Yesu anafafanua mstari wa 13. Marko 4:13 anasema hivi: akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno, hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Sasa ukichukua kile kilichozungumzwa kwenye Mathayo 13 na ukachanganya na kinachozungumzwa kwenye Marko mlango wa 4, utaona kwamba anasema kwamba mtu anaposikia neno, neno linakwenda moja kwa moja katika moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia neno, na kwamba mtu anaposikia neno, hilo neno linakwenda moja kwa moja katika moyo. Sasa anasema huyu mtu akipata uelewa, akipata ufahamu, akielewa kile kinachozungumzwa, anasema hilo neno linabakia ndani ya moyo. Huyu mtu asipoelewa hicho kinachozungumzwa, anasema hilo neno linakuwa limenyakuliwa na yule adui, limekuwa limenyakuliwa na ibilisi. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie hapa ambavyo naamini tutakwenda navyo taratibu. Kama unasema mimi navijua, basi nakupa hongera, sikiliza tena kwa sababu unajua. Na kama uko kama mimi ambaye unapenda kujifunza kila siku, unapenda kusikia mstari huo huo kila siku, Mungu akizungumza nawe vitu vipya kila siku kutoka kwenye neno hilo hilo, basi nakukaribisha sana. Lakini kwa wewe unayejua, hongera. Kwa sisi ambao bado tunajua kwamba tunajua kwa kiasi, lakini bado tuna safari ndefu sana ya kujifunza, basi tufungue mioyo tujifunze kwa furaha kabisa. Kwa wale ambao wanajua sana, hongereni sana. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie hapa. Kitu cha kwanza, ibilisi hawezi okay, twende hivi. Kitu cha kwanza, neno linaposikiwa na mtu yeyote, hili neno linakwenda moja kwa moja katika moyo. Haliendi kwenye akili, haliendi kwenye ufahamu, linakwenda kwenye moyo. Sasa najua kumekuwa kuna fundisho katika kanisa linasema kwamba unatakiwa ulitoe neno kichwani uliweke moyoni. Si kweli. Bwana Yesu anaonyesha wazi hapa kwamba mtu anaposikia neno, hilo neno linakwenda moja kwa moja katika moyo wake, na ili liweze kubakia katika moyo sasa, anasema ni muhimu huyo mtu akapata ufahamu, uelewa, understanding. Kwa hiyo neno linatumbukia kwenye moyo, alafu baadaye ndo unapolifanyia kazi ukalielewa, understand, ukacomprehend, ukaweza kulielewa, ukaweza kuona kile ambacho kinazungumzwa na hilo neno, ukaweza kuelewa. Anasema sasa hilo neno linakuwa limemea katika moyo wako, hilo neno linabakia katika moyo wako. Sasa neno la namna hiyo Ibilisi hawezi kuliiba. Na nitakupa sababu sasa hivi fupi kwa nini hawezi kuiba. Ndio maana Mungu akasisitiza tutafakari neno lake usiku na mchana, tusikilize usiku na mchana, kwa sababu unapolisikiliza tena na tena na tena na tena na tena, inafungua milango ya wewe kuelewa. Sasa kuna vitu vingine tu tunashindwa kuvizungumza kwa sababu ya ni vigumu tu. Okay, niseme hivi, ubongo wa mwanadamu ulivyoumbwa unafanya kazi ukiwa una mtandao katika namna ya kufikiri. Wanasema kuna njia ambazo zinatengenezwa katika ubongo wako. Kwa hiyo unapoanza kusikiliza kitu kipya, kitu ambacho ni kigeni kinaanza kukusumbua kwa sababu ukielewi. Lakini kadri unavyosikiliza, hicho unachosikiliza kinaanza kutengeneza njia mpya, network ama mtandao katika ufahamu wako, sawa sawa na hilo eneo ambalo unalisikiliza. Alafu hizo njia mpya zikishatengenezwa katika ubongo wako, baadaye kuelewa inakuwa ni nyepesi. Ndio maana ninyi ambao mnanisikiliza ni mashahidi, mlipoanza kusikiliza mafundisho ya Kristo mwanzo yalikuwa yanawapa shida, yalikuwa ni magumu, ulikuwa unakereka, ulikuwa unaona huyu jamaa anazungumza nini, huyu jamaa anadanganya, huyu jamaa ni nabii wa uongo, huyu jamaa. Lakini uliposikiliza mara 2, 3, 4, 5, ikatengenezwa njia mpya. Sasa hivi unayaelewa mpaka umepitiliza. Vitu vingine ninavizungumza hapa, alafu wewe mwenyewe na Roho Mtakatifu unajiongeza, anakuonyesha vitu vingine ambavyo hata mimi sijavisema. Kwa nini? Kwa sababu kuna marekebisho yamefanyika katika ubongo wako, na kwa maana hiyo sasa fikra zako zimekuwa tofauti, ama kuna njia zimeongezeka hicho kitu kipya. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, ndio maana Mungu akasema kwamba tafakari neno usiku na mchana, Joshua 1:8, kwamba kitabu hichi cha neno ama cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tafakari usiku na mchana. Nini hayo yaliyomo humo, ndipo utaweza nini kuifanikisha njia yako na kustawi sana, ama utaweza kuwa na good success wanasema wenyewe, na prosperity. Sasa tunaposikia neno, kama nilivyosema, linakwenda kwenye moyo moja kwa moja. Na hili neno linapokwenda kwenye moyo, ili liweze kubakia katika moyo na kuanza kumea, kwa lugha ya Kiingereza sijui Kiswahili chake tunaita, lakini nakumbuka tunafundishwa sayansi, na nilikuwa ni kilimo. Kilimo nilikuwa tunafundishwa, na hata kwenye biology pia tulifundishwa, especially nikiwa secondary nani O level, walitufundisha kitu wanaita germination ama law of germination, kwamba kanuni inaongoza vitu kuota. Na kwa maana hiyo, ili germination iweze kufanyika ama ili kitu kiweze kumea, hapa kwenye neno tunaambiwa kwamba ni lazima nipate ufahamu. Nikipata ufahamu, maana yake ni kwamba sasa hilo neno limemea, kwa lugha nyingine hilo neno limebakia. Sasa ufahamu unaleta kitu gani? Ngoja nikuonyeshe mambo mawili kwenye neno, alafu utanielewa. Kitu cha kwanza, kumbuka kuhusu kuna mambo mengi ya kuzungumza, kitu tafika tu. Twende kwenye Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza, nitaanza ile mstari wa kwanza mpaka wa tatu. No, mpaka wangapi? Mpaka wa tano actually. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tano. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Neno, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Alafu anasema ndani yake nani? Neno, ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo kumbuka, tumeona kwamba ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia neno.
Ndio inaitwa neno la ufalme. Lakini tunaambiwa kwamba neno ambaye ni Mungu, ambaye alikuwa na Mungu, kupitia neno ndio kila kitu kimefanyika. Pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Na kwa sababu hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutokea katika maisha yako ambacho unataka Mungu akifanye pasipo neno lake. Ndio maana kulielewa neno ni kitu cha muhimu. Kusikiliza, kujifunza ni kitu cha muhimu. Tunafundisha mafundisho haya kila siku, sio kwa sababu ya mbwembwe, wala sio kwa sababu ya kuonyesha umahiri. No, ni kwa sababu ni utaratibu ambao Mungu alisema. Ni utaratibu ambao Mungu alisema. Tungeweza kuweka vipindi hivi kwenye redio mara moja kwa wiki ama mara moja kwa mwezi. Ingekuwa ni show box tu, show box wanaita. Lakini tunafanya hivi kwa sababu Mungu amesema tafakari usiku na mchana, kuhakikisha kwamba kila mtu mwenye kiu na nia ya kujifunza, kila mtu ambaye ameamua kumtii Mungu apate fursa ya kuweza kusikiliza neno na kutafakari kila siku. Sasa anasema hili neno ndilo ambalo linaumba kila kitu. Kwa kama unahitaji chochote, ukihitaji wokovu ni kupitia neno, ukihitaji uzima ni kupitia neno, uponyaji ni kupitia neno, ada ya mtoto ni kupitia neno, kupata mke mwema mume mwema ni kupitia neno, kufunguliwa kutoka katika vifungo vya adui ni kupitia neno, kuweza kujenga nyumba, kununua shamba, kufanya biashara ni kupitia neno. Kila kitu ambacho unakitaka kinapatikana kupitia neno. Sasa anasema ndani ya neno hili kuna uzima, na huu uzima ni nuru ya watu. Na anasema hii nuru ambayo iko ndani ya neno inang'aa gizani, na giza haliwezi kuishinda hii nuru. Kwa lugha nyingine, nuru inapoingia mahali giza linaondoka. Nadhani unafahamu. Kama uamini, leo usiku kama uko kwenye chumba, zima taa uone giza litakapokuwa limetanda, alafu washa taa. Ukiwasha taa tu, mwanga unapokuja tuna giza nalo linakimbia. Sasa kule anasema hawa ndio wale waliopandwa kando ya njia, walipolisikia neno na kwa kuwa hawakulielewa, adui akaja akalinyakua hilo neno lililopandwa mioyoni mwao. Sasa ina maana kinyume chake ni kwamba mtu anaposikia neno na kulielewa, anapopata ufahamu, maana yake ni kwamba hilo neno halinyakuliwi. Sasa kwa nini? Zaburi ya 119 na mstari ule wa 130 inatupa ufunguo mzuri sana. Zaburi ya 119 mstari ule wa 130 anasema hivi. Alright, anasema namna hii. Anasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. SURView anasema kufafanuliwa kwa maneno yako kunatia nuru. Kufafanuliwa kwa maneno yako kunatia nuru na kumfahamisha mjinga. Tafsiri ya neno anasema kuingia kwa maneno yako kunaleta nuru, kunampa mjinga ufahamu. Naona hiyo kuingia kwa maneno yako, neno la Mungu linapoingia katika moyo, anasema kuingia kwa maneno yako kunaleta nuru, kunampa mjinga ufahamu. Sasa kwa hiyo anazungumzia nuru na ufahamu. Kwa hiyo anasema neno la Mungu linapoingia katika moyo, alafu mtu akapata ufahamu, akaelewa kile ambacho kinazungumzwa na hilo neno la Mungu, then maana yake ni kwamba hilo neno la Mungu linaachilia nuru, linaondoa giza. Na kwa maana hiyo basi, ina maana ninapopata ufahamu wa kile ambacho Mungu anasema, maana yake ni kwamba hilo neno linakunjuka, kuna nuru inatoka ndani ya hilo neno. Na hiyo nuru sio tu kwamba ujinga unakuwa umeondoka, lakini hiyo nuru pia inapong'aa, giza haliwezi kuishinda nuru. Sasa ibilisi ni giza, shetani ni giza, na kazi zake ni giza. You see, watu wengi ambao wameshikwa wako kwenye umaskini, wako kwenye magonjwa, kwenye mateso, ni kwa sababu wamekosa nuru, wamekosa mwanga. Si nuru inapoingia giza linaondoka. Na ndio maana nenda sehemu yoyote ambao watu wamesoma, watu wanaufahamu, nenda kwa taifa lolote, utakuta ustawi wao ni tofauti sana na mataifa ambayo hawajasoma. Si mtu ambaye hajasoma na utanisamee, tunazungumza tu kwa upendo. Mtu ambaye hajasoma anatumia nguvu zaidi kuliko kutumia akili.
Lakini mtu ambaye nikizungumzia kusoma, sizungumzii soma, sizungumzii sekondari, chuo kikuu, PhD, no. Nazungumzia mtu mwenye ufahamu, mwenye uelewa kwenye eneo fulani. Anatumia akili zaidi kuliko nguvu. Na mtu ambaye hana uelewa kwenye eneo fulani anatumia nguvu zaidi kuliko akili. Sasa maendeleo yanakuja kupitia ufahamu. Ndio maana kama kuna kitu ni cha muhimu kuliko vyote ni elimu. Ndio maana mtu mmoja akasema kama unaona elimu ni ghali, basi jaribu ujinga. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema nini? Anasema kila mara unaposikia neno unawajibika kutafakari usiku na mchana. Unawajibika kujiuliza maswali na kudadisi kwamba hichi kinachozungumzwa, hili ninalolisikia lina maana gani? Linabadilishaje maisha yangu? Linaleta tofauti gani katika maisha yangu? Je, madhara ama matunda ya mimi kukubaliana na hichi ambacho Mungu anasema katika neno lake ni nini? Faida za mimi kukubaliana na hichi ambacho Mungu anasema katika neno lake ni nini? Hili neno linawezaje kubadilisha maisha yangu? Hili neno ambalo nimeambiwa kwamba pasipo hili neno hakuna kitu chochote kilichoumbwa, nawezaje kutumia hili neno nikaumba aina ya maisha ambayo nayataka? Nawezaje nikatumia hili neno likaniwezesha kutembea katika mapenzi na makusudi ya Mungu ambayo amekusudia kuhusu maisha yangu? Kwa sababu nafahamu Mungu amenileta hapa duniani kwa kusudi maalum. Mimi sio bahati mbaya. Mimi nilichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na Mungu akakusudia kwamba nitakuja duniani kwa wakati huu katika taifa hili. Je, hili neno sasa linanisaidiaje mimi kuweza kutembea katika hayo mema ambayo Mungu alikwisha kuniandalia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu? Linabadilishaje maisha yangu ya kila siku? Linabadilishaje mahusiano yangu kati ya mimi na watu wanaonizunguka? Linabadilishaje mahusiano yangu kati ya mimi na mazingira yanayonizunguka? Linanisaidiaje niweze kutawala kama ambavyo Mungu alikusudia mimi nitawale mazingira yangu yanayonizunguka? Kwa hiyo ninapoanza kujiuliza maswala ya namna hiyo na kuanza kumruhusu Roho Mtakatifu aanze kunielewesha, aanze kunionyesha kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa katika hilo neno, naanza kupata ufahamu. Nikishapata ufahamu nikaona, maana yake ni kwamba hilo neno limemea ndani ya moyo wangu. Sasa kumbuka, moyo ni shamba, ama moyo ni ardhi, ama moyo ni udongo. Kwa hiyo hilo neno linakuwa limemea ndani ya moyo wangu. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo ibilisi anavifanya ni kuzuia watu wasisikie kweli, wasisikie neno la Mungu. Kwa sababu anajua watu wakisikia kweli na wakaipokea hiyo kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo anachofanya ni kuwazuia, anawaingizia hofu, anawaingizia vitisho. Na ndio maana njia nyepesi na njia nzuri ya kufikia watu wengi ni njia ya redio ama television, vyombo vya habari ambavyo vinasikilizwa na watu wengi. Kwa sababu ibilisi ili aweze kuzuia watu, anawazuia watu kwa kutumia viongozi wao, ama wakati mwingine anatumia maneno yanayotoka kwa hao viongozi kuwaingizia watu hofu. Lakini Roho Mtakatifu naye yuko busy akitaka watu wake waweze kufikiwa na kweli. Na kwa maana kwa kuwa wale watu hawawezi kutoka sehemu A kwenda sehemu B, basi ukiweka kwenye redio, ukiweka kwenye television, ukiweka kwenye mitandao ya kijamii, ni rahisi sana watu kufikiwa na kweli. Na hii kweli watakapoisikia wakairuhusu ndani ya moyo, inaruhusu ufalme wa Mungu uanze kutenda kazi sawasawa na hilo neno, sawasawa na huo ufahamu ulivyo. Sasa nitakuonyesha katika kipindi kinachokuja. Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu hauwezi kutenda kazi nje ya jinsi ambavyo umeelewa hilo neno linavyosema. Sasa hatua ya kwanza kabisa ya kuanza kufaidi na matunda namna hii ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tafadhali fanya maombi yafuatayo na umaanishe tu katika vilindi vya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.